A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ma'ashira as-saada, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wattabi'u sunnata rasulillahi ta'ala wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, alhamdulillah, tumekutana kwa mara nyingine tena au tunaonana tena. Lazilna ahya, bado qudratillah wa inayatuhu imetuchagua. Lazilna ahya, bado tunaendelea katika neema ya uhai. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote inatoka kwa Allah. Kwa hiyo yatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wala tasalunna yaumaidhin anin naim, watu watakuja kuulizwa kutokana na neema mbalimbali, neema tusamaa wal basar, neema ya macho, neema ya uoni, neematul haya, neema ya uhai. Hivi vyote vitakuja kuulizwa. Kwa hiyo inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu ili pia tuongezee, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi taongeza. Kwa hiyo haya, leo niombe dua zenu ayuha almashahiduna alkiram, wapenzi watizamaji watukufu, dua ninazozihitaji kwenu mniombee, kwa sababu bado nipo katika kujitahidi kukurudisheni kwenye asili yenu, kukurudisheni kwenye kitabu chenu, na hiki ni kitabu cha Qur'an Al-Karim. Na nikakwambieni kitabu chenu kina pembe mbili, kina pembe ya kusomesha na kina pembe ya matibabu. Kwa kweli alhamdulillah, bado tunajitahidi kurudi nyuma kutafuta ilaji, pozo la maradhi yetu tuliokuwa nayo. Qur'ani peke yake ni shifa, na Mwenyezi Mungu kasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Tumeitelemsha hii Qur'ani ili iwe ni pozo, ni pozo watu wakipoa kupitia Qur'an, na ni shifaa. Na Qur'ani haitokuponya kutokamana labda na tafsiri yake. Kisa kirefu, lakini sahaba alimwombea mfalme along'atwa na nge, alimsomea Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha tukaambiwa shifa likulli da, ni pozo ya kila maradhi. Lakini ukisoma aya za Suratul Fatiha hakuna hata aya moja inayozungumzia bayana ugonjwa, isipokuwa ni shifa, ni shifa. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alisoma Ayatu Kursi kwa sababu ya kumkamata shetani, na ikisomwa hii mashetani hawaingii ndani ya majumba. Ni aya kubwa, ni aya mzito, lakini tukianza kuifasiri Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho, hakuna hata aya moja inahusiana na ulinzi, hakuna. Lakini kwa hiyo Qur'ani haiendi kutokamana na zile tafasiri zake, ila Qur'ani kama ilivyo ni shifaa. Lakini Qur'ani yenyewe pamoja ni shifaa, ina furuat, ina matawi, ina branch, ina aghsan, ina ghusni zake. Na Mtume kusondo mfasiri amejua Qur'ani ipo, lakini akatuambia alaikum bishifa'in asal wa zanjabil. Au kiacha Mtume kusema tumieni tangawizi, tumieni asali, Qur'ani yenyewe inasema thumma kuli min kulli thamarati fasuluki, ndio hivyo, fasuluki fi subulu rabbiki dhulula. Huyo nyuki akishakula matunda yakhruju min butuniha, itatoka katika tumbo lake. Yakhruju min butuniha sharabun, itatoka kinywaji cha asali. Mukhtalifun alwanuha, rangi tofauti ile asali. Kuna asali kama maziwa, kuna asali ya hivi, kuna asali ya nyuki wadogo. Tayari Sharabun mukhtalifun, sawa, alwanuha, rangi tofauti, afu shifau linnas, watu watakuwa wanapoa kutokamana na hiyo asali. Hii furuu hii imeelekezwa na Qur'ani kwamba asali ni pozo, niyo ni pozo. Alikuwepo sahaba ndugu yake akiumwa tumbo, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalishtakia tumbo la ndugu yake, istatlqa alwiqa. Alipokuja asema, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi waja, tumbo la ndugu yangu kidogo haliko vizuri na muuma, unanishaurije Mtume, nimsomee tu Suratul Fatiha imetosha? Mtume asema la, isqihi asalan. Angalia mtaalamu huyo, wewe usiopenda kutumia dawa, angalia. Mtume akaambiwa isqihi asalan, amwambia yule bwana kampe asali. Akaenda kumpa kijiko cha asali, ambia kaifa tashur, unajionaje? Asema limezidi. Yule bwana akaja kwa Mtume ambia, ya Rasulullah, la zala bihi wajaa, bado halijaacha ule ugonjwa. Mtume akaambia isqihi asalan thania, ongeza kijiko cha pili. Kumpa yule bwana asema, ndugu yangu na mtume wako mtaniua sasa, mbona linazidi? Akaja kwa Mtume ambia, ya Rasulullah, la zala bihi wajaa, bado halijaacha. Hapo Mtume alisema nini? Sadaqallah wa kadhaba batnu akhika skihi asalan thalithan. Allah Allah kanena kweli. Allah alisema fihi shifau linnasi, watu hupoa. Kwa nini asipoe? Allah sadaqallah, sio kadhaba Allah. Inna asdaqal hadithi kitabullah, sadaqallah walakinahu kadhaba batna akhika, tumbo la ndugu yako laongopa sana, skihi asalan thalithan, apewe kijiko cha tatu cha asali. Alivyopewa, alhamdulillah, akapoa. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ni tiba, lakini kuna mambo isijitosheleze ikaonesha njia, instruction, chukua hiki, chukua hiki. Kwa hiyo hata hadithi za Bwana Mtume ni wahai kama unavyoona Qur'anul Karim. Na Mtume katuelezea mambo mengi, katujitajia mizizi China huko, iko China huko, hata yeye mwenyewe hakuiona, lakini kainena Mtume. Mtume kazungumzia sanamaki, Mtume kazungumzia kadha wa kadha wa haruma jar. Sasa nikwambieni, hakuna ugonjwa katika dunia hii Mtume hakuweka wazi. Usiwe mchambuzi tu, lakini wanazuoni kina Ibn Sina, Batati, Sandarus Spain hapo baada ya siku tawala miaka 800 Waislamu kuja kufukuzwa miezi miwili. Kabla ya hapo walikuwepo hao wanazuoni niliowataja wakialaf mavitabu makubwa ya tiba, hata maradhi ya tahlilul baul, tahlilu damu, vipimo vya mkojo, vipimo vya damu, amradhu batnia, operesheni za kina mama zimeanzia huko jamani. Ndio maana nakwambia mniombee dua na kurudisheni insha Allah kule kwenye asili yenu, na mkirudi hakuna matatizo ya ugonjwa wa moyo, mtautibu na utaisha kwa uhakika, kwa sababu dua, dawa zenu nyie sio za kidunia, zimetoka kiroho, zimetoka mbinguni. Chuku hii mnaizarau hijama, alaikum bilhijama. Kila akipita wingu Mtume ambia jamani, muru matika bilhijama, hao umati wako waamrisha wafanye hijama, hawa watafanikiwa. Hijama, hijama. Leo hijama Waislamu hawana habari nayo, imechukuliwa na Wachina na Wahindi. Waislamu wako taabani. Turudi katika asili. Kwa hiyo Uislamu ni wa zama zote. Zama za Mtume hakukuwa na maradhi ya presha, hakukuwa sijui BP, sijui sukari. Sasa usiyaone ni mapya haya, tokea zama hizo yashazungumzwa. Yamezungumzwa magari, zimezungumzwa simu bwana.
Kwa hiyo hakuna kipya. Uislamu ni wa zama zilizopita, zama za sasa mpaka za baadaye. Hata uje ugonjwa mpya baadaye, tuna utibu Waislamu. Naam. Leo na kadawa kadogo kazuri, kadawa kadogo kazuri, na kila kizuri kula na ndugu yako, kwa mujibu wa maneno ya Mtume, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu yale unayoyapenda kwa nafsi yako. Kuna dawa tumeita jildia. Ni dawa ambayo katika vitu vya kienyeji inachanganywa na nta. Kuna kitu chaitwa nta katika madawa, wauzaji washapata habari yake. Lakini dawa hii tukufu huchanganywa baada ya nta na halmit menthol. Halmiti kwa kweli ina kazi nyingi, lakini pia huchanganywa na erikzamda. Kuna watu hujua halmiti ndio erikzamda. Hivi bwana ni shay'ani mutabayinani wa mutafarrikani wala yashtarikani, ni vitu viwili tofauti baina ya mbingu na ardhi hivi. Erikzamda. Lakini kuna karafuu maiti, na hizi karafuu maiti ziko za design, kuna ile kali na ile ya kawaida. Halafu kuna miski ya chenga, lakini pia kuna mafuta ya nazi ndani yake ambayo hiyo lazima tupike wenyewe. Lakini pia kuna mafuta ya nyonyo, mnajua habari zake. Vitu hivi vitu vihesabu: nta, halmiti, erikzamda, karafuu maiti, miski ya chenga, mafuta ya nazi, mafuta ya nyonyo. Tunapata dawa 1 2 3 4 5, tunapata dawa aina tano. Hizi dawa aina tano, ndugu yangu Muislamu, ni dawa za asili, ni dawa zina athari za wanazuoni katika maneno yao, ni dawa ajib ajab, ni dawa ambazo tumekutengenezeni dawa moja tukufu sana. Hii ndo dawa tunaita jildia. Waislamu, hii dawa inaitwa jildia. Hii dawa nimeitoa kwenye boksi lake, ni dawa ndogo lakini ni dawa moja ajib sana. Hii dawa hii inatibu nini? Hii dawa hii naitengeneza, alhamdulillah, imeganda kama hivi na kwa kama mafuta ya mgando, mashallah, barakallah fiya. Mwenyezi Mungu anibariki kwa dawa hii. Kwa kweli Muislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha na mimi kupitia sunaze Mtume Muhammad kupata ugunduzi wa vitu vitamu kama hivi. Barakallahu fikum. Hii ni dawa ambayo nimeita jildia, lakini ni jawarihia. Jawarihia ni jawarih, ni dawa ambayo kazi zake ni nyingi. Jambo la mwanzo, mtu yoyote anayesumbuliwa na misuli, jamani, utanishukuru sana na yafaa unishukuru na uniombee dua insha Allah. Nimekuletea kitu kizuri. Wazungu hunena don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe, na mimi sipendi kujikubali, lakini katika hii alhamdulillah, mimi mwenyewe naipenda, ndo maana nasema yule mtu mwenye matatizo misuli inauma, basi hii dawa mashallah, wachukua we wachua, muda mchache wa kuhesabia masaa, sio masiku, nusu saa unakuta imepoa, imekuwa baridi kabisa. Jambo la kwanza, dawa moja matata sana. Jambo la pili, mtu ambaye miguu inawaka moto, mtu ambaye miguu imevimba, inachumuka, inauma kwenye magoti, basi akipaka kushiria mbali hiyo hali, akichua, ni dawa ya kuchua. Lakini ni dawa ambayo kwa kifupi, maumivu yote ya viungo, ile sehemu inaouma paka. Lakini miujiza yake vile nilivyoitengeza, pia ni dawa ambayo ukiwa una mafua koo la washa, unapaka tu sehemu ya koo, basi linaacha, au unaweka pembezoni kwenye pua, yanazibuka yote mafua.
Kichwa kinakuuma, unachukua tu unapaka kidogo tu hivi, basi utapata baridi nzuri, utaona kimya. Meno yanauma, unachukua hii dawa unaweka nje huku unasugua, utalala vizuri ndugu yangu Muislamu. Mgongo si unauma na kiuno, alhamdulillah, hapo ndo kwenyewe sasa. Mnafahamu nawafanyia watu hijama, mtu mgongo unauma haukunji, sijui diski, anapigwa hijama safi. Lakini nikiwa nimechoka, kwa sababu hijama nayo yachosha kucheza na madamu, basi huwa nampa mtu jildia kachue hicho kiuno, kwishilia mbali, baridi baridi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni dawa kwa ajili ya misuli, ni dawa kwa ajili ya viungo, na ni dawa kwa ajili ya ngozi yenye athari athari. Basi dawa hii ni mzuri sana, ni dawa ya mafua, ni dawa ya kifua. Mtoto kifua kimembana anakohoa, basi mpake sehemu ya kifuani, mchue. Ina kazi nyingi sana. Na we kichwa kinakuuma, embu paka tu pembeni huku, utaona ndugu yangu Muislamu miujiza yake. Dawa hii ni dawa ajibu sana, inapatikana thamani ndogo, japokuwa haitokuwa muayyan, haitoelezwa hapa, lakini ni dawa ambayo ukipata mpe na ndugu yako, utatumia kidogo na haitoisha. Na ni dawa kila atakayeipata hii insha Allahu taala ataniombea dua, na mimi ndo ninachokihitaji. Kwa hiyo njoeni mchukue jildia ama jawarihia. Nikiita jildia itadili na upande wa ngozi, nikiita jawarihia upande wote wa viungo, ndo ile ile jildia na jawarihia. Wacha tuiite jawarihia. Jawarihia ndo jina hata ambalo nimeweka katika stika. Kwa hiyo popote pale ulipo insha Allah, tupo Dar es Salaam Kiwalani, jirani na msikiti mkubwa wa Tablighi Markaz, lakini hatupo ndani ya Markaz. Tizama namba zinazopita za Sheikh Othman ibn Michael. Insha Allah hizo namba unavyopiga unanipata mimi mwenyewe insha Allah. Popote ulipo, huduma hii unaweza ukasogezewa, lakini ukihitaji kusogezewa, basi ile sehemu iliyokuwa na umbali, basi utagharamikia ule usafiri ambao utakuletea ile dawa yako insha Allahu taala. Lakini pia ukihitaji kuifuata mwenyewe, basi we toka unapotoka, ukifika Vingunguti Mataa, ingia kushoto, uliza msikiti wa Markazi. Ukionyeshwa msikiti wa Markazi, muulize muumini yoyote, nionesheni nyumba ya Sheikh Othman ibn Michael, nipo Dar es Salaam. Na wale ndugu zangu wa Kenya pia mnaruhusiwa, karibuni. Lakini pia kama mnashindwa, basi popote pale tunatuma dawa hizi, hakuna matatizo. Zinatumia muda mchache, utalipia kiwango utakachoambiwa, kisha baada hapo utatumiwa madawa yetu yalokuwa mengi. Na sambamba la hilo, hatuna dawa moja, tunazo dawa nyingi nazokuwepo mbele yenu, mtakuja kuoneshwa insha Allah na kamera hii tukufu. Sambamba na hivyo, nimalizie kwa kusema na kushukuruni sana na kupendeni sana kwa ajili ya Allah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa taufiki na sote atujalie kuwa wafuasi wa kipenzi chetu, shifa yetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila liqa, ma'a salam.